Naitwa Nabii Olivia wa Elisha, aliye pembeni yangu mume wangu mpenzi anaitwa Apostle Elisha. Umekuwa ukiniuliza kwamba mbona ni kwa kipindi kifupi sana tumeweza kufanikiwa katika hii kazi ya kumtumikia Mungu. Kikubwa sana kwanza ni kitu chochote unachokifanya katika maisha lazima ukifanye kwa bidii. Unaweza kuonyesha bidii kwenye biashara yako, kwenye ofisi yako, chochote unachokifanya Mungu anakibariki. Naweza tu kusema ni neema ya Mungu tunamtumikia na kwa kipindi kifupi, lakini wewe unayenitazama utakapochukua ile hatua ya imani ya kumwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, karama na vipawa vya Mungu vitaingia kazini kwa ajili yako, na kila utakachokuwa unakifanya, wito wangu kwako ni kwanza mtangulize Mungu mbele. Kwa hiyo ni neema tu ya Mungu imetuwezesha kufikia hapa tulipofikia, lakini zaidi sana ni kufanya kazi kwa bidii na kumtumikia Mungu katika kweli ya Mungu. Nadhani nimejibu swali lako.
Acha pia tuongezee kwa haya ambayo nabii ametoka kuzungumza. Jambo la kwanza ambalo lazima mtu alifahamu, ipo kitu kinaitwa kibali. Tunashukuru Mungu kwa neema yake iliyo juu yetu na pia kutufanya kuwa baraka kwa Tanzania ama kwa kizazi hiki. Ni kibali tu cha kimungu ambacho kinatufanya tufikie mahala tulipofikia. Na kitu cha pili ambacho mimi nimekuja kukiona ama kukigundua, watu wanataka vitu vizuri. Wanataka hata wakisikia Injili wasikie sio pumba, wasikie kitu halisi. Wakisikia kitu halisi, huwezi kumshawishi mtu aje kanisani. Akikusikia tu mwenyewe anasema ibada ijayo siwezi nikakosa. Haya mambo siwezi kukubali ndugu yangu na yeye akose. Wanashirikishana. Sasa wakati unapofanya vitu katika uhalisia wake, ujue kwamba kila unachokifanya kitakuwa na kibali mbele za watu. Lakini ukakifanya juu tu, basi tegemea pia hivyo hivyo. Na watu wengine pia katika huduma wanafanya huduma kama yuko chini ya huduma ya mtu fulani, anaona kama mafanikio ya hiyo huduma ama kuinuka kwa hiyo huduma sifa itamwendea mwenye hiyo huduma. Wewe ujue kwamba unachokifanya utawajibika mbele za Mungu pia. Na kama utawajibika mbele za Mungu, fanya kwa moyo wako wote, jitihada zako zote ziweke kwenye hiyo kazi unayoifanya, na utamwona Mungu na watu watakuelekea. Na watu watakapokuelekea, hata kama watu wanaposema mabaya juu yako, wewe usiangalie wanayoyasema, lakini watu wanapokuja wenyewe kuona kazi na shughuli unazozifanya, wao wenyewe watarudi na shuhuda ya kwamba sivyo inavyoeleweka, sivyo mnavyoona, ni tofauti kabisa. Nafikiri haya mambo mawili yanaweza kuwa chanzo mafanikio ya hiyo huduma mahali ilipofikia.
Okay.
Mungu akubariki mtazamaji.
Okay. Labda nirudi kwa mama Nabii Olivia. Unawezaje kujigawa kwenye family na pia kwenye hii huduma? Kwa sababu unajua ni kazi nzito sana unaifanya na kuna wengine yeah.
Amen, amen. Kwanza kabisa nataka nikutie moyo we mwanamke unayenitazama, binti, mama unayenitazama, nataka nikuhakikishia kwamba inawezekana. Mungu Baba anaweza kumtumia mwanamke. Mungu Baba anaweza kumtumia mwanamke kuzaa watoto kuwaleta duniani, anaweza kumtumia mwanamke kuwa kiongozi katika ndoa, katika huduma, katika nchi. Tumeona wanawake wengi waliofanikiwa pia kwa sababu ya kuweza kujigawa. Ameniuliza ninajigawa vipi? Hatua ya kwanza, namshukuru Mungu alinipatia mume ambaye na yeye anamtumikia Mungu na ananipenda na ananiombea pia. Ninaweza kusimama kwenye familia yangu, ninatenga muda. Kuna muda ambao niko kanisani kama nabii wa Bwana nikimtumikia Mungu, nikifungua watu waliofungwa. Lakini wakati huo huo ninaporudi nyumbani, mimi ni mke, nafanya majukumu yote ya mke na kuhudumia mume, na ni kwa neema ya Mungu tu naweza nikasema ananiwezesha. Wewe mama unayenitazama, usiwe na kisingizio cha kuacha kumtumikia Mungu, cha kufanya kazi, cha kufanya biashara. Unaweza.
Unapookoka unajazwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndo anayekuongoza katika kila kitu utakachokifanya na hautakaa ushindwe. Pokea neema ya Mungu. Hatua ya kwanza, ukiendelea kufuatilia mafundisho ya Apostle Elisha, kuna somo moja linasema kwa habari ya ndoa ya kimungu. Bwana asifiwe. Ziko aina za ndoa. Hebu fuatilia hayo mafundisho, utajifunza ndoa ya kimungu na utajua hiyo ndoa ulionayo wewe ni aina gani. Ndoa ya kimungu, sifa ya kwanza, amani inatawala. Kutofautiana kupo, lakini kwa sababu ya neema ya Mungu na Roho Mtakatifu, sisi ndio kiongozi wetu. Kwa hiyo hata kunakokuwa na kutofautiana, kwa sababu ya upendo, upendo unatuwezesha kuweza kuendelea. Yaani naweza kumtangazia shetani ya kwamba sisi hatunaga mambo ya bifu katika kuishi kwetu. Kitu kikitokea tunakidiskasi, kinaisha, tunakiacha, tunaendelea mbele. Na zaidi sana tunaishi kwa kumtegemea Mungu na kumshirikisha kila kitu chetu na kukubali kunyenyekea. Bwana Yesu asifiwe. Unapokubali kunyenyekea, wewe mama ukanyenyekea kwa mume wako, na yule baba akakupenda kutoka ndani ya moyo wake na mkaheshimiana, migogoro ya kwenye ndoa itabaki ni historia kweli. Kwa sisi unaweza kutuona muda wote tunacheka, na ni kweli huwa tunacheka siku zote za maisha yetu, na Mungu akupe hiyo neema na wewe.
Wow.
Jamani, kuna gani?
Hiyo swala nzuri sana hii.
Oh!
Unajua wako watu ambaye wanafikiria kwamba mtu akiwa mtume ama akiwa nabii njoo hana mapungufu.
Ana.
Mapungufu yapo, na hata wakati mwingine magongano yanaweza yakatokea, lakini cha msingi na cha maana ni kila mmoja, kama nilivyokuambia kwamba unapoingia kwenye ndoa lazima uwe na ufahamu kwamba unakubali kuishi maisha ya mtu mwingine.
Akutisha.
Na nikiangalia neno upendo kwamba nakupenda, watu wengi ni waigizaji na wengi ni wa uongo.
Kabisa.
Acha nikwambie, upendo sio vile wewe unavyoelewa. Upendo kama Biblia inasema, kwa maana hii Bwana Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake ili kila aminie asipotee bali awe na uzima wa nini? Wa milele. Unapompenda mtu, kitu kama kweli wewe unakipenda ni kitu ambacho hakisaminiki, ni kitu ambacho hakina sifa yoyote. Mimi binafsi nikiangalia, mimi nilikuwa sifai kuitwa mwana wa Mungu. Nimezaliwa kwenye familia ambayo hawamjui Mungu, lakini Mungu alinipenda na hali yangu na udhaifu wangu na uchafu wangu wote, akakubali kunifia msalabani. Na mimi naposema kama nampenda mtu ama nampenda mke wangu, yaani ni kitu ambacho hakifai, mimi nakipenda sasa hiki kama kilivyo. Sasa huo ndio upendo. Mtu ambaye hafai, umeona kweli amekosea, na huyo mtu umpende kama alivyo, huo ndio upendo. Sio mtu unaona shepu yake, sura yake ilivyo, rangi yake ilivyo, nasema kana nakupenda. Mnafiki, unapenda shepu yake, unapenda nyonyo yake, unapenda rangi yake. Lakini upendo ni kupenda kitu ambacho hakipendeki, kitu ambacho hakifai, kitu ambacho kilitupwa.
Haleluya.
Sasa wewe ndio ukijali, ukikumbatie. Ndio maana wewe mwanandoa kusema kama mume wangu anifai, yuko hiki na hiki, wewe njoo ufai.
Katika jina la Yesu.
Badilika wewe. Ukikubali kuishi maisha ya mwenzio, hakutakuwa na mgogoro. Hata kama akikosea, unajua nilipenda kitu ambacho kina mapungufu. Hata kama akikosea, unasema nilipenda kitu ambacho kina nini? Kina mapungufu, na utampenda na safari itafanya nini?
Kina
Itaendelea.
itaendelea.
Lakini watu wengi, oh, nakupenda ya mdomoni tu. Akifanya kituko fulani, wewe wa kwanza kupeleka shauri la mume wako, kuomba kwa rafiki yako, kupeleka kwa wazazi wako, wewe mchawi wa ndoa yako wewe.
Haleluya.
Kaeni chini, suluhisheni mambo na utamuona Mungu na kicheko kitakuwepo. Hata kama mwenzio akikosea, mshauri, mpende, mwelekeze kwa upendo. Sio wewe mshenzi wewe, haujui, pumbavu wewe, sijui ulitokea kwenye maisha yangu. Haya mambo sio. Mungu akubariki sana.